E bwana, mambo vipi popote ulipo, kama kawaida niite Esco na leo niko na mgeni kutoka Morogoro. Kwa wakazi wa Morogoro nafahamu mkisikia neno tonge nyama mtakuwa mnaelewa ni kitu ambacho kinafanyika Morogoro, ni mashindano haya ya kula. Kwa hiyo leo niko na Mr. Tonge Nyama, mwandaaji wa jambo hili. Sasa amekuja hapa kututembelea na of course kuna mengi ya kuzungumza naye, atueleze kuhusu Tonge Nyama kuna nini huku. Kwa hiyo kwa wale ambao mnasema mnapenda kula na mnakula sana, mnakaribisha kwenye jambo hili kubwa, mashindano ya kula haya, Tonge Nyama. Nafikiri Morogoro mnaelewa. Brother, inakuwaje?
Eh. Ah, safi.
Kama kawa,
Ah, mi nashukuru Mungu leo nimefika hapa.
au sio?
Yes.
Tunasikiaga tu bwana, watu wanakula sana, mashindano ya kula, lakini nyinyi mmechukua kwa ukubwa sana hiyo. Hongereni bwana.
Ndiyo. Ah, niliona kuna kitu cha kufanya kupitia hiko ambacho wao walikuwa wanakiona kawaida na matokeo yake yanaonekana.
Okay. Okay. Hebu niambie hili jambo lilianza lini? Kwanza wazo la kuja na jambo hili Tonge Nyama lilikujaje na lilianzaje?
Eh, ndiyo. Ah, Tonge Nyama kwa mara ya kwanza ilianza tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka huu.
Okay.
Maana mpaka sasa hivi hata mwaka bado hatujafikisha. Na ili wazo lilikuja, nilikuwa na kiu sana ya kutamani kuweza kufanya kitu ambacho kitaweza kuwakusanya watu. Muda mwingi nilikuwa nawaza kitu gani naweza nikafanya ili niweze kuwapata watu. Nina shida na watu. Hii idea nilipata nilikuwa uani. Nilikuwa msalani.
Okay.
Yes, nikatoka kaambia ndugu yangu mmoja anaitwa Ima. Nikamwambia Ima, nimepata idea. Tonge Nyama. Sema Tonge Nyama nini? Nikamwambia nataka nifanye mashindano ya kura. Naamini ni kitu ambacho kila mtu kinamuhusu na watu watapenda kuja kushangaa, wataburudika. Pia lengo letu sisi tuwafikie vijana. Maanake kupitia Tonge Nyama ni kama sababu ya kuweza kuwafikia vijana, tunaongea nao, tunawahamasisha kuhusu kufanya kazi, kuunga mkono serikali, tunawapa fursa na tunawakutanisha na wadau mbalimbali wa kimaendeleo na viongozi wetu.
Okay.
Yes, kwa hiyo yule mwenzangu wa kwanza niliyemwambia kwamba Tonge Nyama, yule ndo alinipa nguvu ya kusema yes, hiki kitu kinawezekana.
Okay.
Kwa hiyo cha kwanza nikaangalia watu gani ninaowahitaji na kina nani nilokuwa nao. Kwa hiyo hawa nilokuwa nao nawezaje kwanza kuanza kuwatumia. Kwa hiyo nikaangalia mtu wa production, nikaangalia MC ni huyo huyo ndugu yangu, nikaangalia watu wa mitandao ya kijamii ambao ni marafiki zangu wengine niko nao, nikawashirikisha na kuweza kulifanya. Ingawa ni changamoto kwenye pesa, tukajaribu kuwagusa baadhi ya wadau wa Morogoro ambao wengine walianza kusimama na sisi. Tukaweza kulifanikisha kwa mara ya kwanza. Tulifanya pale Mafisa, nani hii Masika Fire. Tulifanya pale kwa mara ya kwanza kabisa.
Okay.
Na matarajio na yani nilichokuwa nakikusudia na kilichoenda kutokea ni zaidi ya kile nilichokuwa na.
Okay.
Kwa hiyo sikutegemea kama wangefika watu 200, 300, lakini nilipata kundi zaidi ya watu 500.
Au sio?
Yes.
Da, mimi nikupongeze sana kwa sababu tumeona watu wakiandaa ushindani sehemu mbalimbali.
Ndiyo.
Labda kuna mpira wa miguu huko, mashindano, kukimbia, sijui mashindano ya kucheza, kuimba, lakini wewe umekuja na masuala ya misosi.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Yes.
Umeona mashindano ya kula.
Yes.
Kwa hiyo mwenye uwezo wa kula ndio atashinda. Mara nyingi mtu akiandaa kitu itakuwa yeye pia labda ana uwezo nacho sana kwenye kukifanya na anakipenda sana.
Ndiyo. Eh, ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo kwa upande wako wewe kwenye kufukia misosi.
Yes. Mimi mpaka niliwaza kuhusu chakula, manake ni mmoja kati ya wapenzi wa kula.
Eh? Wadau.
Napenda kula.
Okay.
Yes. Napenda kula na ndio maana pia niliamua kuvaa ule uhusika wa Mr. Tonge Nyama. Na nibebe hiyo dhamana ya kuwa mwenyewe mfano.
Okay.
Kwa hiyo nakumbuka pia Tonge Nyama ni zaidi ya ile wanayoiona, ni zaidi ya ile kula. Tonge Nyama bado tuna mipango mingi sana kwenda kufanya mbeleni. Ingawa kunakuwa ni changamoto kama unavyojua kutokana na mji, wadau kuweza kuwekeza, kusapoti jambo liweze kufanyika, kwa sababu sisi Tunapata nguvu ya kuweza kulifanya jambo kupitia wadau.
Okay.
Sisi hatuna viingilio. Watu wanaosupport ndo jambo linakuwa linafanyika.
Au sio? Eh, bwana, niko na Mr. Tonge Nyama. Nimesahau kumuuliza majina yake. Namjua kama Mr. Tonge Nyama.
Yes.
Unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Moze Kamana.
Okay.
Yes, Moze Kamana ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Okay. Sawa.
Yes, pia ni kama hivyo mbunifu na ni marketing pia.
Okay.
Yes. Na nahusika pia na mambo ya kuandaa events mbalimbali. Pia ni namiliki studio ya Lucano Music.
Okay. Umesomea masuala ya masoko?
Yes.
Okay. Kwa hiyo umaarufu wako ni Mr. Tonge Nyama, sawa?
Ndiyo.
Nimependa maandalizi jinsi ambavyo mnaifanya hii issue yenu ni kwa ubora zaidi.
Ndiyo.
Umeona, yani maandalizi ni makubwa, sio tu kiholela.
Yeah.
Tangu tumeanza mwezi wa 3 hadi kufikia leo, mmeandaa issue hii mara ngapi?
Ndiyo.
Mashindano mangapi mmeandaa?
Mpaka sasa hivi 6.
6.
Tunaenda saa ya 7.
Okay.
Yeah.
Na katika hizo awamu 6 zote, hebu niambie matokeo yalikuwaje?
Si kazi ndogo kwa sababu unakutana na changamoto. Kuna watu wanaona nje, lakini kuna vitu vinavyoendelea ndani. Kwa hiyo tunakutana na changamoto sana. Muda mwingine kuna vitu tunavyovifanya vinawaathiri wengine. Wengine wanahisi tunaharibu mipango yao. Kwa hiyo unataka kwenda sehemu unakutana na kigingi. Inabidi upambane kuanza kukisolve kile. Muda unaenda kwa ajili ya kwenda kufanya jambo. Kwa hiyo inakupunguza kasi.
Okay.
Umeona? Muda mwingine unatamani ufanye kitu kwa ukubwa, inashindikana kutokana kwamba unakosa connection. Kuna mtu fulani anatakiwa umfikie, huyu anatakiwa kuunganisha na huyu kauziba, aruhusu kuingia. Umeona? Kwa hiyo unakuta unataka kufanya kitu inahitaji pesa, alafu watu bado hawajakuamini. Kwa hiyo inapunguza kasi ya kufanya ile kwa ukubwa. Lakini tunaenda hivyo taratibu tukiwa tunaamini kwamba siku moja tutafanya vitu ambavyo vitakavyoleta matokeo makubwa zaidi na wale wakubwa zaidi wataambatana na sisi.
Au sio?
So hata kuwepo hapa pia maanake ni connection.
Yeah. Sawa, mimi ndo mambo yangu misosi. Napenda sana kula. Itabidi siku moja mimi nikashiriki mashindano haya ya kula. Je, nitaweza?
Karibu sana.
Nitatoboa? Haya ni mashindano.
Ndio.
Sawa, na ili kushiriki kuna zile sifa ambazo inabidi mtu uwe nazo.
Ndio. Yes. Yes.
Hebu niambie sasa, sifa za mshiriki kwenye Tonge Nyama ni sifa gani?
Yes. Mara nyingi sisi tunaangalia kwamba tunaangalia rekodi pia. Yaani kwamba sawa, unatoka sehemu fulani, rekodi yako ikoje huko? Kama pale Msamvu stendi kuna jamaa anaitwa Side Misosi. Yaani ukifuata rekodi yake tu kwanza ya pale ndani yenyewe inakushawishi wewe kuweza kumruhusu kushiriki na rekodi yake, kwa sababu mtu unaambiwa, unafika unaambiwa tayari bwana alishamaliza nusu ndoo.
Okay. Lazima mjue kwanza rekodi yake.
Yaani huo ndo mwamba wao. Mara nyingi tunagusa vile vijiwe kwamba yupi ambaye mwenye nguvu ya kuweza kumaliza kile ambacho sisi tutakachokiweka na tusimuonee.
Ya, hiyo ni sifa kubwa hiyo.
Umeona? Yes, kama hivyo mfano kama huyo Side ndo ambaye alishinda kwa awamu 2. Kuna mwingine Mapovu Matonge alishinda naye kwa awamu 2. Tunaye mwingine Fikiri ambaye ndo alishinda kwa awamu 1, na wa mwisho sasa hivi anaitwa Yaya. Na tunachofanya washindi tunawaunganisha pia na wadau ambao wengine wanasaidia pia kwenye ajira, walikuwa na changamoto kidogo.
Okay. Okay.
Yes.
Sawa, hapo kwenye ushiriki hapo, tubaki hapo kwanza.
Ndio.
Lazima uangaliwe historia yako wewe bwana, katika eneo lako ni mtu wa aina gani, uwezo unao? Usije ukafa katika sahani bure. Umekuwa msosi hapo unakula unazima.
Yes, kwa sababu mwingine anakuja kusawa na njaa, kaona chakula na
Sasa maandalizi ya siku husika yanakuwaje? Kwanza mshapata watu kwamba labda hawa hapa watatu wanne, ni aina gani ya vyakula wanapewa, sawa, kushindania, lakini kiwango gani cha chakula wanapewa washiriki kushindania na muda wa kushindana?
Ndio. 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 Yes. Mara nyingi dakika zetu za zile tunazoziweka ni 10.
Ha? Ya 10 tu.
Yes, dakika 10.
Okay.
Lakini tunaangalia kutokana na nguvu ya hapo, yani ile speed yao.
Unakuta tunasogeza tena dakika 5, tunasogeza dakika 5 tena hata 20, ili mradi sisi tunahitaji mshindi apatikane. Na chakula tunachotumia ni sisi tunagusa ugali, wali, pilau. Unaona? Na pia mboga ndio nyama. Nyama yoyote nyama sisi tunahusika nayo. Kwa hiyo na mara nyingi kilo moja au inakaribia kilo moja.
Kwa hiyo hizo dakika 10 hizo inawekwa kilo moja hapo.
Inawekwa kilo moja.
Wali nyama.
Yes, wali nyama. Na mtu anashuka.
Watu wanamaliza?
Yes, kuna mtu alimaliza alafu akaomba Pepsi 2.
Ha! I see. Kilo moja wali nyama kapiga akaomba na Pepsi 2.
Yes.
Huyo jamaa yukoje mwili wake?
Huyo. Kama wewe, huyo anaitwa Mapovu.
Mapovu so.
Kama huyo Side, naye ana balaa sana.
Huu ni uwezo binafsi huu.
Yes, na yani ni sio kawaida.
Sio iko so interest kabisa.
Sio kawaida kwa sababu mtu anakuambia kwamba yeye kwa siku anakula kilo 3. Kwa siku. Anakuambia kwa siku kama Side mpaka aliachwa na mwanamke Kwa sababu ya kula.
kwa sababu ya kula. Wanasema hao wanamwona ndani tumboni kwamba kuna sehemu ya akiba katika tumbo lake.
Yes, natamani siku moja ufike uone. Kwa sababu yani ni zaidi ya burudani.
Inafurahisha,
yani zaidi ya burudani. Kwa sababu ni kitu ambacho wewe mwenyewe hauwezi ukatarajia kama watu wapo wanaweza kufanya.
Na hapo lazima uwe na tonge kubwa. Tonge liwe kubwa.
Wewe mwenyewe tu. Mfano kama ukiangalia huyo aloshinda Kilosa, anaitwa Yaya. Ukiangalia Yaya alikuwa speed so kubwa. Lakini ndo alishinda na vitonge vyake ukiangalia ni vidogodogo tu.
Yaani mwendo wa kobe.
Lakini aligonga dakika 10 akashindwa, tukaongeza 5, tukaongeza tena 5. Hatubani kwamba lazima 10. Hapana. Kutokana na uwezo, kama wote 10 mmeshindwa tunaongeza hata 30, lakini sisi tunataka mshindi Apatikane.
apatikane.
Na ukishindwa acha. Sio lazima.
Side wa Msamvu alikula nusu ndoo, historia yake.
Huyo historia yake alikula nusu ndoo na mara ya mwisho alikula mandazi 70, mimi nikiwa nashuhudia. Mimi nikiwa nashuhudia kabisa.
Mandazi 70.
Mandazi 70.
Na juice na chai.
tena mdogo Mdogo, kulikuwa na mechi ilikuwa inachezwa pale. Nilialikwa nikaenda naye. Kwa hiyo jamaa kuanzia ile mpira unaanza katulia na maandazi yake anagonga mpaka half time. Kamaliza.
Na soda au?
Na soda. Yes.
Bwana, unaona kabisa mashindano hayo yanafanyika, lakini pia yamepata watu. Yaani kama ni upele umempata mkunaji. Kuna watu wanakula sana. Kwa hiyo hii iko Morogoro tu.
Yes.
Naamini kwa sababu Morogoro imefanikiwa sana, tuna mpango pia tukavuka hata mipaka ya Morogoro eh?
Yes, kabisa, kwa sababu lengo ni kuzunguruka Tanzania nzima. Na kutokana na nguvu unafahamu, kwa hiyo unajitafuta kidogo, ukijipatia mnasogea. Kwa hiyo mpaka sasa hivi manake tumeshazigusa wilaya 2 za Morogoro, manake bado tuna kazi ya kuzigusa wilaya nyingine ambazo tutazimaliza mapema kabla ya mwezi wa 3.
Okay.
Tutakuwa tumeshazifanikisha kwa sababu tayari tuna ahadi, tuna mwaliko Kilombero, tuna mwaliko huko Dutumi, tuna mwaliko. Kwa hiyo tutazigusa zote. Kisha baada ya hapo tunaweza tukaenda Dodoma, tutakuja Dar, kote.
Nafahamu kunaona kuna wadau mbalimbali wana push.
Ndio.
Mshindi katika haya mashindano kwanza wanakuwa washindi wangapi? Mmoja au kuna mpaka mshindi wa tatu?
Mara nyingi tunaweka wanne,
ila mshindi ni mmoja.
Mshindi anakuwa mmoja na wa pili.
Okay.
Yes.
Mnawapa nini ukishinda?
na Mshindi wa kwanza mwanzo tulivyoanza mpaka sasa hivi kidogo kuna sehemu tumesogea. Kwa sababu ile ya mwanzo mshindi alipewa 50,000, wa pili aligewa 30,000, ile ya pili mshindi aligewa 70, wa pili aligewa 50, ya tatu mshindi alipewa 100,000 na wa pili 50,000.
Ila huyo aliopewa 100,000 alipewa na sofa. Wa pili pia ile ya nne, ya hiyo ya nne na ya nne nayo alipewa hivyo hivyo na sofa 100,000, na wa pili alipewa 50,000. Na ya tano pia ni 100,000 kwa 50,000.
Okay.
Ndio ambayo tunaotoa.
Kwa hiyo utaona hapo una shiba na unapewa na zawadi.
Na kingine pia Tunachokifanya kama vile labda mshindi huenda labda ana changamoto kama kuhusiana na kipato, utafutaji hivyo, pia tunamuunganisha na mdau ambaye sisi tuko naye Kwa hiyo Tunampa kazi hiyo ya yeye kumsupport, ambapo hiyo sasa tunaweza tukaianza rasmi kwa uhakika kuanzia mwezi wa kwanza.
Na kutoa ajira hivyo. Okay. Sawa sawa.
Ambapo tayari tuna baadhi ya washiriki wetu tuna madeni nao, so tuliwaahidi pia kuwatafutia.
Okay. Sawa. Kwenye mashindano yoyote au mchezo wowote kuna ajali kazini.
Ndio.
Ukija uwanjani kwenye mpira kuna mainjari ya miguu, unajua wapi. Haya, katika kula. Ajali kazini iko wapi?
Kwenye kula bwana, unaweza ukakutana mtu katoa macho.
Kavimbi kashiba.
Akipiti. Kwa hiyo inatokea.
Inafurahisha sana hiyo.
Namtuliza.
Tulia kwanza.
Namtuliza. Hivyo vinatokea, unajua. Issue yoyote kuna kuwepo na changamoto zake. Lakini tunakuwepo na baadhi ya wataalamu ambao wanaweza wakatusapoti.
Haje kuzima kweli mtu akazima kabisa.
Hamna, ila kuna dogo mmoja alitapika bwana. Dogo. Lakini tulimweka pembeni.
Okay.
Yes.
Mtu anakula mpaka macho yanatoka. Pumzi inakata. Nice. Unajua vuta picha ukila sana ukiwa umeshiba sana.
Ndio.
Inavyokuwa inakusumbua katika mwili wako. Unakuwa upo comfortable. Sasa pata picha mtu amekula kilo moja ya wali kwa dakika 10, utaelewa kabisa hapo sio jambo rahisi. Nafahamu tumefanya mara 6.
Ndio.
Je, mara ya 7 inafanyika wapi, lini?
Mara ya 7 itafanyika Morogoro mjini katikati, ambapo tutafanya maeneo ya Star Park. Hiyo ndio mara ya 7. Na Hiyo inayokuja.
Ndio inaokuja sasa.
Lakini pia hapa tuna mwaliko tena katikati wa kwenda Kilosa tena.
Okay.
Alafu hapo pia bado kuna sehemu nyingine tutazigusa. Kwa hiyo kuanzia mwezi wa kwanza kuna uwezekano tukatoka zaidi.
Okay.
Tukazigusa sehemu nyingi zaidi.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo inafanyika tarehe ngapi?
Inafanyika tarehe 31.
Mwisho wa mwezi huu yani.
Mwaka mpya, siku ya mwaka mpya usiku.
Okay. Okay.
Tutafanya.
Itakuwa ni usiku eh?
Ambayo inaweza ikawa kwa mwaka huu, ile inaweza ikawa kuwa big.
Itakuwa kubwa sana sababu unajua mwaka mpya unaingia pale nini.
Kwa hiyo watu wengi wanataka kuona wanafunga mwaka na mabingwa, kwa sababu tunawachukua mabingwa wale wa kuanzia.
Ah, magwiji wale.
Mwanzo wale Alafu tunawachukua Kilosa, tunawachukua na Wadumila.
Hiyo kubwa sana hiyo. Sababu huyo Msamvu anaweza akashinda huyo.
Sema huyo ana balaa.
Huyo nusu ndoo huyo.
Huyo jamaa mkishawatengea vyakula yeye anaagiza na Pepsi mbili. Huyo Side Misosi. Anaweka Pepsi, anaweka soda mbili. Mdogo mdogo mpaka ana.
Umeona hiyo itakuwa kubwa sana. Kwa hiyo kwa wakazi wa Morogoro tarehe 31 mwezi huu, siku ya mkesha wa mwaka mpya.
Yes.
Morogoro mjini pale Tonge Nyama kuna kufanyika, alafu hii sasa itahusisha wale magwiji wale washindi wa Kilosa, Msamvu, wapi wote hao watakuwa pale sasa kuangalia nani watakuwa ngapi?
Yes. Watakuwa watano.
Watano eh?
Yes.
Alafu ni wali nyama hiyo.
Hiyo itakuwa ni pilau sasa.
Pilau.
Pilau nyama.
Kilo ngapi?
Itakuwa kilo moja.
Kila mtu. Pata picha hiyo.
Ila inaweza ikakaribia kilo.
Sema tuweke kilo moja, mtu kama kala nusu ndoo. Kilo moja tu.
Wana nanili. Bro, watu wanakula.
Yeah. Kwa hiyo unaona kabisa hapo kilo moja moja kila mmoja.
Ndio.
Muda dakika 10.
Yeah.
Pilau. Tuangalie hapo nani ambaye ataibuka mshindi.
Yeah.
Malengo yako ni yapi hasa katika hii Tonge Nyama?
Yes.
Unaona nini?
Yes, lengo unajua kwanza Tonge Nyama tunatamani kuwafikia vijana wengi. Na Tonge Nyama ni sababu ambayo tumeichagua ya kuweza kuwakusanya watu, na tumefanikiwa kwa kuwa tunawapata hao vijana na tunatumia hiyo kuweza kuongea nao, kuwahamasisha kuhusiana na Kujiajiri, tunawakutanisha na wadau wa biashara, wadau wa maendeleo, umeona, pia na viongozi, na pia tunahamasisha mambo ya upandaji miti, pia tunafanya afya, lishe kupitia Tonge Nyama. Na Tonge Nyama tunatamani kufika mbele zaidi, ambapo inaweza ikawa nilikwambia tunaweza tukawa na tuzo za Tonge Nyama, ambapo pia tunaweza tukagusa baadhi ya wapishi, na pia tunatamani kwenda kuwagusa mama ntilie, kuweza kuwasupport na kuwawezesha kupitia wale wadau ambao tuko nao. Yes.
Kwa hiyo hapo kutakuwa na labda mpishi bora anapewa tuzo, labda mtu ambaye anakula sana huyu Tanzania, huyu ndio mlaji sana Tanzania, ana tuzo yake.
Yes. Na hiyo ya nanilii nilitamani tutawagusa wapishi tu.
Wapishi tu.
Wapishi tu, wapishi, mpishi wa biriani, mpishi wa maji, Yes, mpishi wa nyama choma, mpishi wote wale tunawagusa, na hiyo inawezekana ikawa kwenye mwezi wa 3, Mungu akijalia.
Hiyo kubwa, hiyo kubwa, yeah. Okay.
Tunaweza na hiyo tukaianza.
Safi sana.
Lakini tunatamani kufanya makubwa zaidi kupitia Tonge Nyama.
Okay.
Yes.
Sawa. Malengo ya Mr. Tonge Nyama ni makubwa sana. Yameanza mwezi wa 3 mwaka huu, lakini mapokeo yamekuwa ni makubwa sana. Morogoro pale najua mnafahamu sana ili shindano, na kama wewe unajisifu unakula, una uwezo, basi njoo kwa jamaa utuonyeshe uwezo wako tuweze kuona unakula kweli. Mimi hapa binafsi wananijua kwa ofisini, napenda sana kula. Yaani napenda, ni moja ya starehe yangu.
Ndiyo.
Lakini kula kilo moja, hiyo huo ni mtu ambao nakula nyumbani mimi na familia yangu. Na unakula usiku na baki na asubuhi.
Baki.
Lakini chakula hicho kinaliwa na mtu mmoja kwa dakika 10. Alafu anasema nigee Pepsi 2. Umeona?
Miamba hiyo.
Kuna watu wanakula bwana. Kwa hiyo tarehe 31 hapo kinawaka.
Tarehe 31 watu wako tayari wanasubiri, na nishukuru kwa sababu kwa Morogoro tumefanikiwa. Maanake hata viongozi wetu wa serikali wanatusapoti, wanatuunga mkono sana.
Okay.
Na mkuu wa wilaya wetu anatuunga mkono, afisa utamaduni.
Safi.
Kwa hiyo tunapata nguvu. Yes, mpaka na chama tawala.
Okay. Sawa, nafikiri tumesikiliza ambacho jamaa amekuja kutueleza hapa, na nitapenda niwepo na mimi hiyo siku nikashuhudie mashindano ya kula. Hiyo ni Tonge Nyama, nione uwezo wa watu kwenye kula. Ni ubunifu mzuri sana ambao tunaona vijana hawa wamekuja nao na wanatumia kama fursa kwanza pia kutoa michongo kwa vijana wenzao, lakini pia malengo ya kutoa tuzo kwa wapishi mbalimbali. Hiyo ni mwakani. Kwa hiyo utaona vision yao ni kubwa sana. Mzee, labda cha mwisho cha kushare na Watanzania right now kupitia SNS.
Yes.
Una lipi la kuambia?
Mimi naamini katika ndoto. Maanake hamna jambo ambalo linaloshindikana kama ukiamini na kusimamia katika kile kile unachokiamini. Kwa hiyo tunahitaji watu waipokee Tonge Nyama, maana tunaamini tunaweza kufanya zaidi, ila wao wakituamini kwanza. Kwa hiyo tunaweza kufanya zaidi. Kwa hiyo watu waipokee Tonge Nyama, watu waisapoti, kama kuna mawazo pia, ushauri, ili tuweze kufanya zaidi.
Au sio?
Maanake lengo ni kufanya kwa ukubwa.
Au sio?
Inawezekana mimi naona hapa, kuna mwingine anaona mbali zaidi, tunaweza tukashare na kufanya vizuri. Lengo ni kuwagusa vijana, kuwafikia kwa mtindo huu ambao sisi tumechagua kuutumia.
Sawa, labda kama una page za Instagram, Facebook, wapi unakupataje? Kama namba ya simu pia na vitu kama hivyo.
Sawa. Na mimi Mr. Tonge Nyama napatikana Instagram kwa Mozee Kamana, yani Mozee Kamana au Mr. Tonge Nyama. Na ndio jina hilo hilo Facebook, YouTube.
Okay.
Na Tonge Nyama kama Tonge Nyama Instagram inapatikana kwa Tonge Nyama Tanzania au Tonge Nyama 2022.
Okay.
Na kote wanaweza wakaifuata hivyo mpaka kwenye Facebook na YouTube pia.
Safi. Bwana, nilikuwa na Mr. Tonge Nyama, niite Esco, na tusubiri tarehe 31 ya mwezi huu tukaangalie nani ataibuka kidedea. Asante kwa kuwa na sisi.